Mwanadada Zari the Boss Lady akiwa kabisa sasa hivi anazidi kudamshi, anazidi kutamba na King Bae wake, na sasa hivi akiwa mahaba ni mazito kabisa, yeye mwenyewe akiendelea kuhakikisha kabisa ya kwamba anazidi kumkamatia baby baba wake, tunazungumzia King Bae wake, na akizidi kumwandikia caption mbalimbali sana, akiweza kumposti katika akaunti yake ya Instagram na aliweza kumposti katika Insta story akasema hivi: jamani, I love my husband, had to say goodbye. Anampenda sana mume wake na ni ngumu sana kumwaga kusema goodbye. Ndio habari ya mjini hiyo. Ilikuwa ni kabla tu hajaweza kuingia kule Marekani kwenda kuwa chief judge katika Miss Uganda North America, ndo akaweza kuandika maneno hayo hapo. Na yeye pia mpenzi wake, na yeye pia aliweza kumshukuru sana, akamwambia nakupenda sana, umeniweka sehemu fulani hivi amazing, afu imekaa mkao, umenipendezesha, suti imenisuti, yani unaelewa, yani amemvalisha suti imemkaa vizuri, unaelewa ya sio unavaa suti inakuwa kama umevaa sijui nikuelezee nini, lakini ndio hivyo, alikuwa amemweka baby babake amekaa mkao. Tunazungumzia King Bae akiwa kama Queen Bae. Na katika story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii iliyoweza kuonyesha ni jinsi gani pia Zari the Boss Lady anajali mataifa mengine na kuingiwa kabisa na shauku ya kuwa hajapendezwa na kitendo ambacho wazawa walioko South Africa wanazidi kufanya kitendo kile cha kuona ya kwamba wageni ama tunazungumzia foreigners wanaotoka nchi zingine mbalimbali, sana sana kwa upande wa Nigeria ambao wamewekeza sana na ni wafanyabiashara wengi wako kule nchini Afrika ya Kusini, wanavyozidi kumiliki maduka na kufanya biashara zikaendelea. Na wakati wao wazawa, tunazungumzia raia kabisa ambao ni wazaliwa wa Afrika Kusini, wakiona ya kwamba ushindani kwao unakuwa ni mkubwa, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kuwapoteza kabisa wale wageni wote ambao wanamiliki biashara na maduka mbalimbali katika nchi yao ya Afrika Kusini. Hii si kwa mara ya kwanza, ni mara ya pili. Mwaka 2015 pia wazawa wa Afrika Kusini, tunazungumzia raia kabisa wa Afrika Kusini, waliweza kuchoma tena hivyo hivyo maduka mbalimbali ya foreigners, tunazungumzia wafanyabiashara wa nje na biashara zao mbalimbali wakaweza kuharibu. Lakini sasa hivi imekuwa kama ni design fulani kimezidi, yani wanakuwa wanateketeza biashara hizo na wakidai ya kwamba wao wanakosa opportunity za kazi, yani kwa wao inakuwa ni ngumu kufanya vitu na inakuwa ni ngumu kupata pesa, kwa sababu wale wafanya biashara wa nje ndio ambao wanazidi kutengeneza pesa wao na faida zinakuwa kwao, lakini wao ni kama wanawazibia riziki. Ndivyo wazao walivyodai pale ambapo waliweza kuulizwa ni kwa nini wanafanya vile. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady, kama tunavyofahamu, dada yule hayupo Afrika ya Kusini, yuko Amerika, Marekani kule kwa Donald Trump. Sasa akaweza kufunguka akiwa kule kule, kwa sababu anaona na kila kitu kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu kinachoendelea, akaweza kufunguka na ile hali kama vile ikamshtua. Na tunafahamu kabisa Zari the Boss Lady anaishi kule Afrika Kusini na yeye ana uraia kabisa, si kwamba na yeye ni salama zaidi kule, hapana, ila kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema anaweza akawa salama kwa design fulani hivi, kwa sababu tunafahamu vizuri sana ya kwamba ana uraia yeye rasmi, alafu hajaanza kuishi leo wala jana kule Afrika Kusini, alikuwa anaishi muda sana alivyokuwa na baby baba yake ambaye sasa hivi ni marehemu. Tunamzungumzia mume wake Ivan ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo design fulani hivi kama yeye hahofii sana, lakini anahofia kwa wale ambao amewaacha behind, amewaacha watoto kule Afrika Kusini, pia vile vile amemwacha King Bae wake. Sasa itakuwaje? Kwa sababu yeye yuko Amerika na ana shughuli zake anazidi kuzifanya za kibiashara zaidi, na sasa hivi kule mambo yanaendelea na amewacha watoto. Tunafahamu anamiliki college kule Afrika ya Kusini, itakuwaje? Au na yeye atachomewa college yake? Kwa sababu na yeye pia si mzao wa Afrika Kusini, ila ni raia wa kuomba uraia wa kuishi Afrika Kusini kwa muda mrefu, kweli ameishi kule. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa design nyingine tayari wameshamzoea na wanamuona kama raia, kwa sababu pia anaingizia pato fulani katika nchi ile, na pia vile vile anafahamika sana, na pia vile vile hazibii riziki kwa wengine, kwa sababu unajua mtu akiweza kuamua kwamba amepandisha college bwana, college inatoa elimu kwa watu mbalimbali, na naamini katika hicho chuo sidhani kama kuna Uganda tu na nchi zingine, hata South Africa tukizungumzia wanafunzi wamejaa kabisa wakijitafutia elimu ili maisha yaendelee kusonga. Mwanadada Zari the Boss Lady akaweza kufunguka Vitu vingi sana kuhusiana na hayo matukio. Kwanza kabisa akasema anapatwa na wasiwasi kwa sababu kipindi ambacho 2015 iliweza kutokea kitu kama hiki, ilitangazwa kabisa na wakaweka vitu wazi ya kwamba hakitokaa kirudie kitu kama hichi, na Afrika Kusini wazao wakaweza kuomba samani ambao ni wafanyabiashara, lakini hivi vita vya wafanyabiashara kutoka nchi za nje na wafanyabiashara wa Afrika Kusini, sijui kwa nini inakuwa hivi, wanazidi kugombana. Akazidi kufunguka na kusema hivi, hii inamtia wasiwasi, kwani itakuwa si tu ugomvi, bali kuna wengine watakaotumia fursa hizi hapa kuiba na kuendelea kufanya vitu vya ovyo kabisa katika maduka hayo ya wafanyabiashara kutoka nje ya nchi ya Afrika Kusini. Na mengine mengi akazidi kufunguka akionyesha hisia ni jinsi gani ambavyo hajapendezwa kabisa na tukio hilo hapo, na pia vile vile kulingana na Nigeria nao pia kuchafuka, tunaweza tukasema kukasirika, na wakaamua kabisa kuchoma mnara wa simu wa mtandao wa MTN ambao unamilikiwa na kampuni ya Afrika Kusini, wakaweza kuuchoma huko Nigeria kwa sababu wa Nigeria nao wamepigwa na wengine wameuawa huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wakafanya kama kulipiza, na wao wakachafukwa zaidi, wakaenda kuchoma mnara wa simu wa mtandao wa MTN ambao unamilikiwa kabisa na kampuni ya Afrika Kusini ila uko kule Nigeria. Unaona sasa hivi vita vimekuwa kama design fulani hivi, vimeleta mkanganyiko, tunasema hivyo. Yaani watu wameamua kabisa kwamba nipige nikupige, ukinipiga shavu la huku na kugeuzia la huku, lakini na mimi nahakikishia kwamba na kupiga ngumi ambayo italipa makofi yote ambayo umenipiga katika mashavu yote mawili. Ndio wanasema hivyo, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Sasa hivi Afrika Kusini wanafanya mpango wa kuweka chini na kuamua kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kina be solved out, unaelewa, ili kila kitu kikae mkao, kwa sababu wameshapata hasara ya minara miwili ambayo imeweza kuchomwa na wa Nigeria, na minara hiyo iko nchini Nigeria ya kampuni ya simu ya MTN. Sasa hivi kama tunafahamu kabisa, South Africa ni kati ya nchi ambayo wana share vitu vingi sana na wa Nigeria, tukizungumzia hata katika biashara, na katika biashara ndio sehemu kuu ambayo wana share zaidi kati yao na wa Nigeria. Na rais pia vile vile wa Nigeria walifunguka sana na kuchukizwa na kitendo kile, akafunguka akadai kabisa hicho kitendo si cha kibinadamu, yani akimaanisha ya kwamba amechukizwa kabisa na kitendo hicho ambacho kimeweza kutokea, akizidi kufunguka vitu vingi zaidi. Mimi nimeamua kusogezea sasa hiyo story ambayo inamuhusu mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na matukio yote ambayo sasa hivi yanaendelea kule Afrika ya Kusini na Nigeria na nchi zingine nyingi zikipatwa na hofu kuhusiana na ndugu wao ambao wanaishi kule Afrika ya Kusini, na yeye pia vile vile akipatwa na hofu na watoto wake, jamani, malaika wake watano ambao ameweza kuwaacha na yeye hayuko karibu nao pamoja na King Bae wake. Sana sana design fulani hivi akawa anajutia sana, akasema I wish hata ningekuwepo jamani, ningewalinda watoto wangu. Kwa hiyo anatamani sana afanye very early aweze kurudi tu kule Afrika ya Kusini akawaone watoto. Ndicho ambacho Zari na the Boss Lady aliweza kufunguka na akadai kabisa kwamba yeye atarudi South kwa sababu anahitaji akawacheki watoto wake. Kwa hiyo ataona tu ziara yake ambayo alikuwa anaifanya kule basi airishe, kwa sababu watoto ni wa muhimu sana kuliko hicho ambacho anakifanya. Imeonyesha ni jinsi gani Zari the Boss Lady anawajali watoto wake sana, ndio maana ameahidi kabisa na amefunguka akasema hivi, kwa staili hiyo anaahirisha vitu vyote ambavyo anataka kuvifanya katika ziara yake ambayo anaendelea nayo kule Marekani. Aamue kabisa kumfata King Bae wake pamoja na watoto wake watano, akahakikisha usalama kwao, kwa sababu yeye ndiye anajua Afrika ya Kusini. Na amefunguka akasema this is not the first time, huwa wana always kujaribu kurob foreigners na pia vile vile kuharibu maduka yao. Amefunguka na amezungumza. Kumbe Zari the Boss Lady anaelewa kabisa ya kwamba hiyo sio mara ya kwanza, tayari walishawahi kufanya ya kwamba huwa wanapenda sana kutumia opportunity hiyo hapo kurob na kuloot foreigners shop, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mwenyewe anaelewa si kitu cha mara ya kwanza, huwa pia kinatokea, lakini inaonyesha ni design gani kama Zari the Boss Lady anatambua kabisa sio mara ya kwanza, basi kabisa yeye huwa yuko kwenye mikono salama, ina maana kitu kama hicho yeye akimkuti. Lakini cha muhimu sana ambacho aliweza kusisitiza kwenye video ama clip ambazo alikuwa anaposti na kuandika caption, yeye aliweza tu kusisitiza kwamba Mwenyezi Mungu zaidi awalinde foreigners, kwa sababu na yeye pia ni mmoja kati ya wafanyabiashara kutoka Nchi ya nje, kwa sababu yeye ni uraia tu anao pale Afrika Kusini, lakini si mzawa pale. Na kitu ambacho pale kinaendelea sasa hivi ni ugomvi kati ya wazawa ambao ni wafanyabiashara wa Afrika Kusini na wafanyabiashara ambao wana uraia tu pale Afrika Kusini lakini si wazawa. Na hisi umenielewa. Nikizungumzia mzawa ni yule mtu ambaye kabisa ni halali kwa nchi yake, yaani kama Diamond Platnumz ni mzawa wa Tanzania, lakini akienda kuishi Kenya basi atakuwa ni raia tu wa Kenya kwa kumiliki ama kupewa uraia na taifa, lakini si mzawa wa nchi ya Kenya. Lakini sasa wao wanachokifanya wazawa wa South Africa ama Afrika Kusini, wanahakikisha kabisa kwamba ushindani wa biashara unakuwa kwao, si foreigners wanakuja alafu wanawapita kibiashara. Ndicho ambacho zaidi wanazidi kulalamika na kufunguka na kudai hivyo. Tunaweza tukasema hivi ni vitu ambavyo vinazidi kutokea, na siku zote sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi ambao wana utofauti kidogo, lazima tu mambo kama haya yaweze kutokea. Lakini mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuahirisha na kusema hivi, anatamani one day atoe speech for South African people jamani, ili waweze kuelewa nini haswa maana ya kushare business, business sharing. Amefunguka kabisa na akasema hivyo. Zari the Boss Lady huwa akisimama sehemu akiwa anazungumza, kila mmoja anakuwa ana jinsi ambavyo anamtazamia, yani kila mmoja anakuwa na mtazamo juu ya mwanadada yule. Naamini kuna baadhi ya watu wa Afrika Kusini ambao wanamsupport Zari na kumpenda wataelewa hicho ambacho ataweza kuzungumza siku hiyo ambayo ameahidi ya kwamba ataita conference na atafanya speech ili Afrika Kusini waweze kuelewa nini maana ya business sharing. Alafu pia vile vile naamini kuna ambao watamchukulia huyo anarusha tu kwa sababu walioumizwa ni watu ambao si wazao wa nchi yetu, kwa hiyo tusimsikilize. Drop comment yako mshauri mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na hilo ambalo sasa hivi anataka kulifanya. Je, atafanikiwa ama unahisi tu anapoteza muda wake? Ni bora akaendelea kufanya vitu vingine na kumwomba Mwenyezi Mungu, labda inaweza ikasaidia zaidi kuliko kutenga time yake kufunguka na kuongea. Na kati hivyo vitu vilishawahi kutokea 2015 na sasa hivi pia ni miaka 4 tu imepita, vimeweza kutokea tena kwa mara nyingine. Ina maana kwamba wazao wa Afrika Kusini kwa namna moja ama nyingine wako serious zaidi kuhusiana na hii issue ya kutokutaka ushindani katika biashara. Funguka uniambie wewe unaonaje mtazamo wa Zari the Boss Lady na yeye kuamua kabisa kuelezea hisia zake juu ya jinsi ambavyo anajisikia sasa hivi na kufeel na kitendo ambacho kinaendelea na jinsi ambavyo wazao wa Afrika Kusini wanatesa foreigners. Tunazungumzia wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali zinazoizunguka South Africa ambao wako pale wamewekeza mavitu yao makubwa, yani kimaanisha kama ni biashara, unakuta mtu ana biashara ya maana sana sana, na kitendo ambacho sasa hivi kimeamua kufanywa na kulipizwa na wananchi wa Nigeria kutokana na wale wakoo ambao wameweza kuuawa kule South Africa kwa kuchoma minara ya MTN. Wewe unazungumziaje? Funguka useme. Mwanadada Zari the Boss Lady, kwani ameonyesha moyo wa tofauti sana katika macelebrity wote waliopo. Hawajatoa pole wala hawajaonyesha kusikitishwa sana, ila kuna baadhi ya wasanii ambao wamesikitishwa ni kweli, na wakawa wanauliza inakuwaje, mbona kama wanarushia? Basi ina maana sanaa itaendelea kama wao hawataki kuingiliana kibiashara. Lakini Zari the Boss Lady ni kati ya celebrity ambaye ameonyesha kitu fulani amazing na akaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo ni mtu wa jamii, anazidi kujali jamii sana sana. Aliweza kuonea huruma kwa watoto ambao hawana hatia na wanazidi kufanyiwa vitendo kama hivyo, kwa sababu pia anapoumia mzazi ama wale wamiliki wale maduka, wanaoumia pia ni familia ambayo haifahamu chochote wala haina idea yoyote. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Usisahau kabisa kusubscribe ili uendelee kuwa mmoja kati ya mfuasi wetu. Tutembee pamoja kuanzia pale ambapo tunakudondoshea mastori yote kupitia Bongo Touch. Endelea kutouch na Bongo, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.